Rais, usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Paulo Panglas Mkonongo.
Ndio.
Niko hapa mbele kumtukuza Mungu kupitia mtumishi wake Boniface Mwamposa.
Aha.
Mimi kabla sijaja hapa nilikuwa mvutaji wa bangi wa muda mrefu sana.
Ulikuwa mvuta bangi kwa muda mrefu.
Toka 2012.
Unavuta bangi. Ehe.
Nilikuwa natamani kuacha lakini ilikuwa ni ngumu sana, maana usipovuta hulali, kama kula hujala huwezi kula.
Kuacha bangi. Usipovuta ulali.
Huwezi kulala mpaka uitafute, huwezi kula.
Kama ujala
Yaani ilikuwa mtumwa, unaweza ukaifuata mbali kwenda kuifuata bangi. Ukishaipata ndo
unaifuata kokote iliko.
Lakini kuna mama mmoja akanambia, Paulo, mbona inawezekana kule Kawe watu wanaacha bangi kupitia maombi ya mtumishi Mwamposa. Sikutaka kumbishia, nikaja kweli 2020.
Ukaja.
Yeah. Nilivyokuja kweli nikasikiza mafundisho yako, nikaandika maombi niache bangi. Nilikuwa paka nakuja nazo hapa, zipo kwenye wallet. Nikitoka hapo, nakuja nazo hapa hapa.
Ziko kwenye wallet.
Nikitoka na hapa nenda navuta, lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, siku zilivyoendelea kwenda nikawa nafuatia mafundisho.
Zilikuwa?
Huu mwaka wa tatu sijavuta tena.
Hujavuta tena.
Huu mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu. Pigia Yesu makofi ya juu. Nani mtenda miujiza? Umefurahi Paulo?
Yaani nimefurahi sana.
Unaonaje maisha ya kuvuta bangi na maisha ya huku kwa Mungu?
Sikuwa hivi kama unavyoonekana.
Ulikuwaje?
Yaani nilikuwa ni mtu, yaani sura imekomaa kwanza, sikuwa hivi mtume sana.
Sura ilikuwa imekomaa. Umekuja na nani leo anayekufahamu?
Na nimekuja peke yangu, ila mama aliyenileta yuko nyumbani anasikiza kwenye TV sasa hivi.
Umekuja mwenyewe, lakini mama aliyokuleta anasikiliza.
Yuko nyumbani, alikuja ni mamangu mdogo.
Mwambie ni mama, ni ndugu yako au nani? Ni mama yako mdogo. Mwambie mama nashukuru.
Hapa ni mama, nakupenda sana.
Mwambie nashukuru mama.
Nashukuru kwa kunileta sehemu sahihi.
Wewe uliyesimama unasemaje pale? Huyu aliyesimama. Wewe uliyesimama. Unamfahamu?
Huyu mjomba wangu huyu.
Ni mjomba wako.
Mjomba wangu huyu, mtoto wa dada yangu, naye anakujaga kusali hapa.
Mwambie aje hapa. Naye anakuja kusali.
Anakujaga kusali hapa.
Yeye naye ameacha bangi au alikuwa?
Anajua hiyo shida ambayo nilikuwa navuta bangi.
Wewe ni mjomba wake huyu.
Mjomba wangu.
Alikuwa anavuta bangi.
Ndio.
Sasa imekuwaje? Nini kimetokea kwa mjomba wako?
Sasa hivi kaacha.
Kabisa.
Ndio.
Na wewe hujawahi kugusa kidogo?
Mimi sijawahi.
Haya. Njoni hapa wawili. Njoo na mjomba wako. Haleluya. Pokea double favor kwa kijana wa baraka.
Inside out. Receive kibali mara mbili, may you be the young man of blessing wherever you be.
Popote utakapokuwa utaongezeka na kuzidishwa na utakuwa baraka kwa familia, baraka kwa taifa, baraka katika nyumba ya Bwana.
Will increase and you'll multiply and you'll be a blessing to the family, blessing to the nation, and in the house of the Lord.
Na wewe utakuwa kijana wa baraka, nyota yako itang'aa na utastawi in Jesus name.
Your spouse,
Giza halitachezea familia yenu. Nyota yako itang'aa na utakuwa kijana wa baraka. I bless you in Jesus name. Nyota yako ikang'aa.
very God generous.